Mambo safi za wewe?
Safi mzima. Safi.
Ndio, uko poa?
Niko poa, naona kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu bwana.
Sasa umechukua minyoya nguo zenyewe hata hazieleweki.
Ah, ngozi nieleweka naye.
Sasa unamuuzia nani sasa?
Binadamu kama wewe.
Atavaa lakini sio mimi.
Acha kukatisha sio tamaa rafiki yangu.
Ndio hivyo ndio. Nguo gani hizo? Sasa si bora tu katupe au kawape watu ambao sio, hata mtu asijiweza hawezi kuvaa nguo kama hiyo.
Watu wasiojiweza ni watu aina gani? Unaifanya mwana Kiswahili afu una lolote.
Ah.
Nisikilize bwana.
Ehe.
Weka unataka kununua nguo nunua. Kama hutaki acha.
Si ndio sasa kununua hasema.
Safi za wewe. Mbona msibani nimekuona ghafla afu ukaondoka? Mbona nimekuona ghafla ukaondoka?
Watu mnatangaza msiba msiba. Hana kuja pale na ambaye eti mgonjwa sijui. Marehemu amefufuka.
Marehemu hajafa.
Hajafa. Wapi na wapi?
Yaani yule sasa si alikuwa naumwa, alikuwa na ugonjwa wa kuzimia zimia. Sasa yule mdogo wangu alivyokuwa mwehu akajua huyu kafa. Wanamwangalia wanampima wale, kwa sababu kuna kitu kinaitwa nani aerial photograph. Ehe, aerial photograph ni hewa ambayo inapita kwenye esophagus. Sasa esophagus ikawa imepitisha punje ya mchele. Punje ya mchele ndio kaingia kwenye ikawa wanataka kumfanyia operation ya sikio. Sasa ndio ikawa ghafla sasa, kwa sababu kwenye sikio huku kuna kitu kinaitwa urination. Kwa hiyo ndio ikashindikana.
Sasa nyinyi mmeanza kutangaza msiba, mkapitisha mchango, eh?
Naam.
Leo sasa maiti imefufuka. Kwa kuhusu hizo hela tunafanyaje au mnafanyaje?
Ah, sawa. Umepanda gari na mimi nakuuliza swali moja. Umepanda gari, unaenda zako labda unaenda zako Chalinze. Gari likaribikia karibu na Chalinze. Utaomba nauli au utapakizwa kwenye gari lingine?
Huwezi kwamba nauli.
Utapakizwa kwenye gari lingine. Basi subiri msiba utokee nyumbani pale. Msiba ukitokea usichange. Sasa
Kwa hiyo ina maana utoke mpaka utoke msiba mwingine.
ukitokea msiba usichange. Kwa lazima jamani.
Nyinyi kama mlikuwa mna njaa zenu, mngesema tu
Alafu katika watu ambao hawana njaa ni mimi. Wewe hujui tu.
eti hamna tueleza. Kama ungekuwa una njaa usingeuza vinguo kama hivi.
Hii si biashara sasa.
Biashara nguo gani hizo unazouza wewe?
Hivyo unajua unaongea na nani?
Yaani heri mngesema kwamba tunaombeni mchango tumpeke mgonjwa hospitali, lakini kudanganya kusema eti kwamba marehemu amefariki afu mnakupitisha michango sio kweli. Hata Mungu mwenyewe hapendi.
Nisikilize. Pili, nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri na uelewe. Yaani katika watu ambao hawana njaa ni mimi. Mimi sina njaa wewe. Kwanza niangalie, look at me. Once, nani once mpaka down. Up and down niangalie, ndio utagundua kwamba mimi of course sina njaa.
Eti mimi sina njaa.
Ningelikuwa nina njaa mimi nina miradi yangu.
Ungedanganya, ungedanganya.
Hatujadanganya.
Tena pamoja na ndugu yako.
Hatudadanganya.
Mmedanganya.
Una uhakika gani?
Mmeona hapa hela kuna hata panado mgonjwa mmekosa kumpeka hospitali hamwezi, hata ile kusema kuwazima hata mkokoteni mmeshindwa. Watu tupitishe mchango kusema mgonjwa amefariki. Kumbe waongo wanafiki.
Kwa waongo wanafiki wapi dadangu? Alafu mimi nilichokuja kugundua wadada wanaosuka rasta akili zao mbovu. Wewe huna hata akili. Na Mungu alivyokuwa anawalani watu wa namna hiyo, unaweza mkapata gari afu nauli hamna. Mbwa wewe. Ndio tunakwambia.
Mimi eti mimbo mimi naye mbona?
Mbwa wewe uliokuja msibani ujala, unategemea kula msibani?
Kwani mimi kwamba nataka kula? Nilikuja msibani kwa sababu ya kula? Kwani mtu ana msibani ameenda msibani kwa sababu ya kula?
Kumbe.
Sikwenda kuhudhuria msiba. Kwani kwamba mimi kwangu sijala?
Sigara. Hebu nitolee huko.
Kwangu sijala mpaka nije kula kwako msibani bwana.
Wewe bwana nenda huko bwana nchogo.
Nenda kauze manyola nyola yako huko.
Manyola nyola wapi? Nyo. Muangalie kwanza miguu yake. Kata nderego ya vitanda. Mwanamke mzima kazi uzururu zururu tu. Wewe unajiona mzuri, una uzuri wowote? Na nimekustai tu wewe. Mwanamke gani kwanza? Mwanamke wewe alijulikani, kifua hakijulikani, mgongo hujulikani. Ala. Mwangalia mikono yake kama mipeta mango. Nyo. Na wanaume wana huruma. Wewe mdada kama wewe wakutongoze. Sana kutongoza sana, unajua mwanaume mwenzao wewe. Sema biashara ya kuuza nguo mtihani unajua unakutana na watu tofauti tofauti. Watu wana akili tofauti tofauti. Unakuta huyu mzima, huyu mwehu, huyu kichaa, huyu mzima.
Bro, samahani bwana, samahani sana. Mbona umeniitia huku bro?
Nimekuita kutokana na nini unajua ndugu yangu?
Naam, naam.
Na habari zako nyingi sana sasa hivi hapa mtaani zimezagaa. Halafu sielewi ninavyokuona hizi habari na wewe jinsi ulivyo hivi tofauti. Yaani imekuwa sifa ni nyingi sana kuliko vitendo. Unakumbuka ile siku uliokuja na ule dada kule kwangu kule kwenye kile kibanda nilichonunua kule?
Napakumbuka bro.
Hebu angalia umekuja na nguo hii, shati hii, suruali hii. Hivi kwa nini ndugu yangu unakuwa unapenda sana sifa?
Sasa bro, unajua shida ikoje?
Shida nini?
Yaani unajua mimi hapa katikati msingi umekufa sana, yani bro.
Sasa msingi umekufa, sisi watu tupo, tumetoka kwa Banki Monkey. Hebu tuangalie, umeona vitu hivi? Umeona vitu vya kibanki Monkey?
Naona. Nimeona, nimeona bro hapo.
Umeona hivi eh? Sasa kitu kama hichi, mimi nimefika ankali wako hapa tajiri kutoka China. Kwa nini unakuwa unauza nguo kama hizi?
Naona kweli
Hebu angalia hizi nguo. Hizi nguo sijui unachukua pale Tandale kwa mwanangu mmoja anaitwa Kichupa na kuwa namkusanyia kusanyia uchafu kule, ndo nampelekea. Yuko pale mshikaji wangu mmoja anaitwa Kichupa.
kichupa.
Yaani wewe any time unamkuta na kisungura tu yeye anakunywa. Ndio nguo kama hizi anakuwa anamuokotea okotea kule. Sisi kule China ni matambara yale sehemu za sokoni sokoni watu wanapiga piga deki yale ndo wanakuwa wanaweka nguo kama hizi. Hili shati kama navaa Majaliwa, ule mzee Majaliwa unamjua Baba Kimbo. Si shati kama hizi. Sisi tunamkufia tu kule.
Kumbe kwa kama hizi kumbe hadi China watu wanapiga deki.
Ah, China kwani watu wasipige deki? Kwani maji yakimwagika?
Nikalaba kuna mashine ya kuchemsha maji.
Ah, hamna vitu kama hivi yani ndio hivyo tunavyofanya.
Sawa sasa bro, mimi umeniita sasa kwa kumbe umeniita uje niseme ama?
Ah, nimekuita nje nikufahamishe, na ndio maana unamkuta hata yule dada yani hakuwa sawa na wewe. Sijui umenielewa.
Ndio maana basi kama ndio hivyo kumbe hakuwa sana mimi basi kuna kitu something is going wrong.
Hamna kitu chochote, is something have gone everywhere.
Bro, wewe mtamu kweli. Hadi Kiingereza.
Sasa mimi nataka nifanye juu chini, nataka hii issue wewe ubadilishe.
Kwa unanipeleka China? Sasa China mimi nina shepu gani jamani?
Kwani wewe shape yako umekaa kama Mchina wewe uone? Wachina si wako kama hivi, hebu geuka. Umeona huko nyuma huko. Huko nyuma wewe uko flat kama Wachina wenyewe. Yaani ukienda wewe utajua labda ni ile mtu umechanganya. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo nitakuwa nacheza movie za Kichina tu.
Yaani wewe utacheza na yule nani Jackson, unafahamu Jackson?
Sina namjua.
Nitakuunganisha naye. Yule mtu wangu wa karibu sana.
Uko mimi niko tayari bro.
Utakuwa tayari? Basi sawa. Mimi naweza nikakugeuza, nikakufanya kama samaki vile, alafu tukaenda zetu.
Lazima mimi. Unanifanyaje?
Nakufanya kama samaki. Unajua samaki anavyofanya? Samaki ukimla huku lazima umgeuze. Ndio hivyo basi. Wewe usijali kijana wangu. Sawa?
Sawa bro.
Ah, sawa, nadhani tumemaliza hapo.
Haina tabu.
Basi sawa, nitakutafuta wakati mwingine.
Sawa, nani naomba hadi kama basi utakuwa na nguo chafu chafu za China kule, basi waambie wa China nitumie ili mambo yakae vizuri.
Usijali, yaani mimi nataka hii biashara wewe tumalize. Yaani mara hii mimi niking'oka, nang'oka na wewe. Nimebakisha kama wiki mbili hapa.
Ndiyo.
Sijui umenielewa?
Nikashangaa hapa katikati uko upatikani bro.
Ah, kupatikana kutokana na line nilokuwa natumia kule na huku tofauti sana, mpaka ufike huku anze tena mambo ya kusajili sajili line, si unasikia mpaka alama ya kidole utie dole sijui. Si kule China tujazoea, si kule China tushazoea, yani ukinunua simu unanunua na line.
Kuna line
Yaani hapo hapo tu mawasiliano.
mafia.
Nadhani tumeelewana.
Nimekuelewa bro. Basi haina tabu bro. Asante bwana.
Basi sawa, sema ndo acha ya mambo bwana.
Haina tabu, hizi nitaenda kuchoma moto.
Au usijali, unaweza hata ukawekea kuku na ukanalalia kuku anatagia.
Sasa bro, sio unanipiga piga hivi yani.
Au usijali bwana, wewe unajua mwili wako huu.
Bro,
Poa.
Kwanza nilivyokuona. Mama.
Fresh vipi?
Safi msema.
Sana tu.
Mbona hai hai wapi?
Asa wewe hai hai yangu inakuhusu nini?
Sawa sawa vizuri. Hivi wewe na kakako kidogo zinahama au tuseme kakako kidogo zimehama?
Zimehama zimeenda wapi sasa?
Ndio maana nikakuuliza mdogo wa mtu.
Ndio ueleweshe wewe jibu kamili ambalo unalihitaji kutoka kwangu ni nini? Maana naona tu unaongea vitu alafu sikuelewi.
Maana mmetangaza msiba. Eh? Mwisho wa siku eti mnasema eti kwamba maiti imefufuka. Wapi na wapi?
Mbona mnashindwa kuwaelewa?
Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Sawa? Wewe umeshasikia maiti imefufuka. Umeona? Kwa hiyo unachotaka pale ni nini hasa?
Sasa nyinyi yani mnafanya vitu bila kuhakikisha. Eh? Mtu abalizimia tu kwa muda mchache mnatangaza si kwamba amekufa. Haya, mnapita mnatangaza msiba msiba mpaka michango watu tumetoa. Kwa mwisho wa siku hivi yani nyie
Kwa hiyo ni ana madhumuni ni kwamba yani unalalamika sana kwa ajili ya mchango, unakuuma sana au bali
hapana, si kwamba unaniuma. Mngekaa kwamba kuchunguza ile mgonjwa, je, amekufa au bado ni mzima?
haya sana mimi nakujibu.
Sio mnanyoa mguu eti kwamba mnatangaza msiba wakati hata mtu hajafariki. Hivi hata wewe kwani ungejisikiaje? Eh? Mfano wewe ndio ungekuwa unaumwa ungetangaziwa hivyo, je, ungejisikiaje? Hata Mungu mwenyewe hapendi.
Mungu apende.
Eh?
Haya ndio hivyo, tushamwangalia hajafariki. Hivyo.
Eti nyinyi kama mko mna shida zenu au kaka kama angekuwa na shida zake angesema tu labda mgonjwa amezidiwa, hatumeishiwa pesa kumpeleka hospitali, tungeapa, sio kutangaza mwenzenu kwamba amekufa hata hajafa.
Ushaelewa?
Kwa mlimtoa ili afya
Kwanza kwenye mchango wako ulitoa shilingi ngapi?
haijalishi, pesa inatafutwa, roho ya mtu haitafutwi.
Basi na sisi tumetafuta pesa ndio maana tukachangisha mchango hivyo.
Eti sawa sawa.
Karibu dogo wangu.
Hii kweli inasikitisha. Kwa ina maana hicho kigumizi hakijaisha tu mpaka leo.
Kitakwisha vipi sasa kwa sababu sijui hata kilipo tokea.
Kweli mtihani. Kwa ina maana hujahangaika hata labda kwenda kwa wataalamu nini labda hivi kwenda kutibia labda maana
Tatizo pesa sina mimi. Ningekwenda hata kwa watu wa nini kuniombea.
Kwa hiyo mtu ukiwa mgonjwa anaweza akafa huku unajiona. Nimeamini kweli, nimekubali. Maana mtu ukiwa na shida mpaka uje upate tiba mtihani. Ila kaka, pole sana. Yaani nimekuja na shida, naomba unisaidie. Maana nimekaa muda mrefu nyumbani bila kazi. Kwa hiyo nimeamua nije kwako kaka, labda nitapata jinsi ya kunisaidia. Nimeona labda niende nje nikafanye kazi, maana nikikaa kazi za dai hizi naweza ni kila nachojaribu naona hainisaidii kitu.
Kwa hiyo unataka kazi ya kazi ipi?
Umepata huku nje kama ni yani yoyote, hata kama ni kazi za ndani hivi, labda kuuza nguo, yani vyovyote vile.
Basi poa kuna mshikaji wangu ana madili ya kwenda Marekani, China. Subiri nitampanga mimi.
Kwa hiyo labda lini utaongea naye?
Kuhusu kuongea naye mpaka kukutana naye.
Kwa hiyo niendelee kusubiri, si ndio?
Wewe tulia, mimi kama so leo, kesho mimi kukutana naye.
Basi sawa, naomba ulifanyie kazi na usisahau.
Basi poa tu.
Bwana Bayabaya. Bwana Bayabaya. Vipi baba? Kwema.
Kama kawaida vile.
Naona kweli kama kawaida. Vipi kwanza unaendeleaje na hali? Kigugumizi kikoje baba?